بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا وزير له ولا معين له ولا ند له ولا مثيل له. لا إله إلا الله أفني بها عمري، لا إله إلا الله يغفر بها ذنبي، لا إله إلا الله أدخل بها قبري، لا إله إلا الله أخلو بها وحدي، لا إله إلا الله ألقى بها ربي. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا ومعلمنا محمدا رسول الله. وأشهد بأنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزى الله سيدنا محمدا خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين. أما بعد، فيا أيها الناس أوصيكم ونفسي بتقوى الله. اتقوا الله تعالى واتبعوا سنة نبيكم واعلموا أن الفوز لمن اتقى، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu zangu watukufu wa Islamu, labda nichukue fursa hii kwanza kabla ya kuongea niwape salamu kutoka kwa ndugu zenu Waislamu wa Burundi, Bujumbura. Wanakuambieni kwamba msiwasahau kwa dua wakati wote, hata katika siku hizi zilizobaki za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Siku hizi ni siku kubwa sana ambazo Nana Aisha radhiallahu ta'ala anha wa an abiha alikuwa akisimulia kwa kumuona Mtume sallallahu alayhi wasallam akifanya juhudi ya hali ya juu. Kana idha dakhala al-ashru al-awakhir min Ramadana ahya layla. Kana idha dakhala al-ashru al-awakhir min Ramadana shadda mizara wa ahya layla wa ayqadha ahla. Mambo matatu makubwa na Mtume alikuwa akiyafanya ikiingia kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mambo makubwa matatu: kana yashuddu mizarahu, wa shaddu mizar kinaya anil jiddi wal ijtihad. Shadda mizara, yani mtu anapotaka kufanya jambo kubwa huwa anakunja, kama ni mikono au anakunja vizuri na kufunga vizuri nguo zake zilizomstiri zisije zikadondoka, kwa sababu mbele yake kuna muhima saaba au jambo kubwa anataka kulifanya. Shadda mizara, akikaza nguo zake. Ni neno ambalo Waswahili wamelichukua, wazungu wamelichukua, wote wamelifanyia kazi. Shaddu mizar, wazungu wasema pull up your socks, vaa vizuri socks zako, au funga kanda za vizuri. Zote ni maneno ya fasaha ya Bwana Mtume Muhammad. Wa aiqadha ahla, alikuwa akiwaamsha watu wa nyumbani kwake, hakubali mtu alale katika siku 10 za mwisho, maana ndo siku tena tunaagaaga kuuaga mtukufu mwezi wa Ramadhani. Kisha jambo la tatu, ahya lailahu, akikesha usiku, akikesha kwa ibada. Lakini pia ndugu zangu Waislamu, imemdhihirikia kila mmoja wetu sasa ile neno ayaman ma'dudat limekudhihirikia sasa hivi.
Leo unaona zimebaki siku ngapi? Ayaman maadudati kweli kweli. Sasa hivi tunahesabu wiki moja au less, tutakuwa tumemalizana na Ramadhani, na sijui kama tutakuwepo, sijui kama tutakuwa hai. Ayaman maadudat, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia ni siku za kuhesabika, lakini zimepita kama mawingu ya juu ya vichwa vyetu. Marra sahab, haraka haraka sana, tahamaka 23. Kwa nini? Kwa sababu hivi ndivyo siku zinavyokwenda na hivi ndivyo umri wetu unavyokaribia. Uwe umri mrefu kiasi gani, lakini umri siku moja utakwisha. Al-lailu mahma tala fala budda min tulu'i al-fajr, wal-umru mahma tala fala budda min dukhuli al-qabr. Umri uwe mrefu utakavyokuwa, lakini siku moja utaondoka ulimwenguni, utaingia kaburini. Na usiku uwe mrefu utakavyokuwa, lakini asubuhi alfajiri itachomoza. Tunapata ibra kubwa sana katika neno tu ayyaman ma'dudat, siku za kuhesabika. Umezitumiaje? Umepata hasara au faida? Lianna almar'a ala nafsihi basir. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa akili. Sasa balil insanu ala nafsihi basira walau alqa ma'adhir. Wewe mwenyewe ndio unaweza ukatupa kwa ufupi umefanya nini, hasara gani, faida gani, unajua mwenyewe. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Leo ukifika nyumbani kwako, jipekue, jifanyie hesabu, jipe tathmini, andika katika karatasi kuanzia Ramadhani mpaka sasa hivi tulipofika, jipe asilimia, jipekue katika sala, jipekue katika tarawih, jipekue katika qiyamul layl, jipekue katika qiraatul Quran, jipekue katika sadaqa, jipekue katika iftar, jipekue katika wema uliofanya ndani ya Ramadhan, alafu ujipe asilimia. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu wazinu a'malakum qabla an tuzana lakum, na zipimeni wenyewe amali zenu kabla hamjapimiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyewe jiangalie, alafu jipe tathmini, alafu sasa usubiri kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala atakachokifanya. Qari kwa muda mchache alikuwa ameshatutoa katika dunia, ametupeleka amama Allah yauma alqiyama yauma yaqumu ar-ruhu wal malaikatu safa. Fikra zetu sote zilihama kwa wale ambao kweli ni ahlul Quran, na sote ni ahlul Quran insha Allah, sababu ni mu'minun. Na Allah anasema innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Miongoni mwa faida ambazo mu'min anatakiwa akumbuke kwamba yumo katika imani kweli, akitajwa Allah anasema huyo ndo kila kitu, na ikisomwa Qur'ani basi moyo wake huburudika, moyo wake hufarijika na uzidi imani, zadathum imana, na anamtegemea Allah jalla jalal. Hii siku alotupeleka ni kubwa sana, na yote ambayo tunayafanya hapa matokeo yake siku hiyo. Allah tusalim salama na ukubwa wa siku hiyo. Ndugu zangu, katika neno ayaman ma'dudatin tutatoa muhadhara wetu wa leo, ambao maana kubwa umetuonyesha kwamba umri wetu kila kukicha tunapungukiwa na tunaelekea katika kaburi. Msemaji aliwahi kusema akatanabahisha, akasema kullu bini untha wa in talat salamatuhu yawman ala alatin hadbaa manqulu, kila aliyezaliwa na mwanamke na hakuna aliyezaliwa na mwanamme. Kwa maana hii alikuwa anaonyesha kila mtu Kullu bini untha wa in tala salamatu, hata akiwa salama salmini katika ulimwengu asiugue hata siku moja wala ukucha. Yauman ala alatin hadbaa manqulu, lakini afahamu kwamba ipo siku inamsubiri na atabebwa juu ya naash, kigogo, janaza, apelekwe katika mathwahu al-akhir. Fa idha hamalta, sasa siku yoyote utakayobeba ila alquburi janazatan, kuyapeleka makaburini kama Kisutu au popote ulipopangiwa kwenda kuzikwa, siku yoyote utakapombeba mwenzako kumpeleka, ni siku nzuri sana. Utadhakar kwamba nawe itakuja siku itakuwa zamu yako wewe kubebwa. Lakini mwanadamu kwa sababu ni mzima, mwanadamu kwa sababu ana kauwezo kadogo, mwanadamu kwa sababu ana elimu kidogo, amejenga nyumba mbili tatu, huisahau siku hii maskini. Sasa kwa sababu Mtume anajua watu wataisahau siku hii kwa sababu ya kuona wamepewa neema ndogo ndogo, akasisitiza akasema, akthiru min dhikra hadimi ladhati, fanyeni wingi, sio kidogo, akthiru, fanyeni wingi wa kumkumbuka mwenye kuzivunja starehe, fanyeni wingi wa kumkumbuka yule mwenye kuwafarikisha kati ya wanaopendana ulimwenguni. Akthiru min dhikra hadimi ladhati wa mufarriqi ljamaati, yani kikumbukeni sana kifo. Ndo msemaji akasema, man arada munisan fallahu yakfi wa man arada alhujjata falquranu yakfi wa man arada alghina falqanaatu takfi wa man arada almaw'idhata falmautu yakfi wa man lam yakfihi shay'un min hadha fa inna an-nara takfi. Man arada munisan, kama kuna mtu anataka mwenye kumliwaza, pahala pa kukimbilia, pahala pa kuondosha stress zako zote na majekejeke, Allah anakutosha, kimbilia kwa Allah. Fafirru ila Allah. Idha rajaa al-abdu al-asi ila Allah sataa nurun baina as-samai wal ard wanada al-munadi ayatuha al-khalaiq hanni'u fulanan faqad istalaha ma'a Allah. Anaporudi mja aliyemwasi Mwenyezi Mungu kwa Mola wake, kumemetuka nuru kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kummemetukia kumpa hongera, na likatangazwa tangazo kwamba mpeni hongera mja wangu ameshapatana na Mola wake. Alima abdi anna lahu rabban yaghfiru lahu dhunuba, mja wangu leo amejua kwamba yupo Mola anayemsamehe madhambi yake na mimi nimemsamehe. Ile kurudi kwa Allah, Allah anakupokea. Ndio mmoja aliulizwa katika watu wema, mtu mwenye kutenda dhambi anaporudi kwa Allah huwaje? Akasimulia akasema, idha rajaa al-abdu al-asi ila Allah rujuuhu karujui at-tifli as-saghiri ila ahdani ummi, ni kama kurudi kwa mtoto mchanga katika mikono ya mamake. Mtoto anaporudi kwa mamake analia, mama mkumbutia, akaanza kumwimbia, akampa kitu kizuri, akambembeleza. Na wewe aswi, usikate tamaa, maadamu uko hai, ukirudi kwa Allah, Allah atakupokea. Naye ndio anayesema qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillahi inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Faman arada munisan fallahu yakfih, ukitaka mwenye kukuliwaza Mungu anakutosha. Waman arada hujjatan falquranu yakfih, ukitaka hujja Qur'ani inatosha. Waman arada alghina falqanaatu takfih, mwenye kutaka utajiri ajisomeshe vipi atalifikia somo linaloitwa qanaa, kukinai, awe mkinaifu katika moyo wake.
Imam Shafi anasema idha ma kunta dha qalbin qanu'in fa anta wa maliku dunya sawa, ukiwa mwenye moyo wenye kukinai basi utamzidi yule aloimiliki dunia yote, kaiko katika viganja vyake, moyo wako umekinai tu. Ndio Rasulullah sallallahu alayhi wasallam amehimiza watu wawe wakinaifu. Siku walipomzuru masahaba zake wakamwona amelala kwenye kijamvi, waqad athara baina jambai, kimeacha mistari katika mbavu zake. Abdullah bin Mas'ud na wenzake wanadondosha machozi kuiona hali kwa Mtume kwamba athara baina jambaihi alhasir, na Kisra na Kaisar yatanaamuna fi ni'amillah, wakawa ni wenye kulia kuiona hali kwa Mtume. Wakamwambia, ya Rasulallahi, ala nattakhidhu laka witaa, je, ya Rasulallah, tukutafutie angalau godoro? Maana hali hiyo inaonyesha kwamba umeumia, msala au jamvi limeacha mistari katika mwili wako, tukutafutie mto, tukutafutie godoro. Qala, Mtume akamwambia, mali walidunya innama mathali wa mathalu dunya karakib istadalla tahta ash-shajara thumma raha wa tarakaha. Angalia qanaa, mimi ni nini na hii dunia? Mfano wangu na dunia ni kama msafiri ameona mti, amekaa chini ya kivuli, alafu ameuacha ameondoka. Msafiri yuko kwenye transit, anytime chombo chake kitamuita ataondoka. Wengine hujibana hata chooni haendi, kwa sababu sema sasa hivi, sasa hivi. Ndo sisi hapa ulimwenguni, ndiyo maana ya ayaman maadudat. Hiyo ayaman maadudat usifikirie ni katika Ramadhani tu, katika uhai wako pia ni ayaman maadudat. Hata umri ambao Allah ametupa ni ayaman maadudat, kwa sababu wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun, siku moja tu kwa Allah ni kama miaka 1000 ambayo sisi tunahesabu. Ina maana sisi tukisema 1000 sasa imefika miaka, Allah anasema siku moja hiyo imepita. So kwa mujibu wa hivyo hakuna mtu anayeishi siku moja, na sisi tunaona ni miaka, tunarogana kwa ajili ya hayo hayo, tunauana kwa ajili ya hayo hayo, tunamsahau Mola wetu, na vikumbushio vipo. Angalia ndugu yangu Muislamu, mitihani ya Allah huwa anatoa leakage, tasrib kabla an yadkhula qa'at al-imtihan, kabla mtu hajaingia katika salatul imtihan, Allah anatoa tasrib, anasema nitakupeni mtihani. Sikiliza Allah mitihani yake, walanabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wabashiri sabirin. Ni mwalimu gani anayewaambia wanafunzi wake wiki ijayo nitatoa mtihani, nitauliza 21 toa 5 zitabaki ngapi? Nitauliza kam furudhul wudu, nitauliza kam arkanu sala, nitauliza kam shurutu sala, nitauliza kam arkanu liman. Ni mwalimu gani, ni chuo gani kinasema hivyo, kinatoa mtihani ambao tayari kinausimulia? Sasa Allah mitihani yake anaisimulia, na wenye kupewa wanafeli bado. Wenye kupewa wanasema lanabluwannakum wala nabluwannakum, nitawapeni mitihani, nitawapeni mitihani ya nini? Alkhawf, aljuu wa naqs min alamwal wal anfus wathamarat, mtakosa hela, matunda, hofu mtakuwa nayo, nafsi mtakufa sana. Hiyo ndio mitihani nitakayowapa. Alafu inakuja, alafu bado mtu anaupata mtihani huo, alafu anafeli kana kwamba Mungu hakumwambia. Ni sawa sana yule mwalimu kwambia kesho test, nitawaambia 20 divide by 3 ni ngapi, nitawaambia mahajara nabiyu ila aina, mata wulida nabii. Alafu unakwenda na ushaambiwa test itakuwa hivi, alafu unaandika sivyo, unakosea. Jahilun, jahulun wa mijhalun, sijui upewe sifa gani, jahil murakkab, zote zinaweza zikakuthibitikia. Sasa ukitaka kukinai, kukinai ndiko kutakakompa mtu utajiri mkubwa sana. Waman arada, na yoyote atakayetaka mauidhatan, Maneno ya kumkumbusha. Falmautu yakfi, kifo ndo kitu kikubwa kinachoweza kukukumbusha. Waman lam yakfihi shay'un min hadha fa inna an-nara takfi, kama mtu hakutosheka na yote tuliyoyataja, basi moto unamtosha. Akha alislam, unajua kitu cha kwanza kitakachosahaulika baada ya kufa kwako ni kitu gani? Hilo jina lako ndio kitu cha kwanza kabisa kitakutoka kabla mambo mengine hayajakufikia. Umeshatokwa na roho, washapewa salamu, waliopigiwa simu, waliopelekewa barua, wote wanakusanyika. Wakifika nyumbani, kitu cha kwanza atauliza aina aljutha. Hawasemi Uthmani yuko wapi? Ushakufa, hawakuiti hivyo. Yuko wapi Uthman? Hawasemi Uthmani yuko wapi, hawasemi Zubairi yuko wapi, hawasemi. Sasa where is the body? Mwili uko wapi? Mwili, jina lako lishafutika, hakuna tena Uthman. Uthmani ni sasa hivi uko hai, Ali, Abdallah, Khadija ni sasa hivi uko hai, na sijui unatumia vipi wakati wako. Jina ndo mwanzo kabisa linaanza kufutika hapo. Indama takhruju ruhu ila bariha, anakuja mtu anauliza aina aljutha, mwili uko wapi? Apelekwa kwenye mwili. Ukishafanyiwa tajhiz, ukaletwa msikitini, imamu atasema karibu aljanaza, asemi karibu Uthman. Aa, sasa limekuwa jeneza, leteni jeneza, jina halipo, unaswaliwa. Ukimaliza kuswaliwa unapelekwa, ukipelekwa pale likiwekwa chini, karibu almayit, bado sio karibu Uthman wala Zubair wala Said, hapana, mlete maiti, jina halipo. Na atakayekuja pale kusema mleteni Uthman, mleteni, atashangaa, huyu vipi, anatoka wapi? Uthman yuko wapi? Ndio maana wanasema hatunaye tena, si nakwambia hatunaye tena. Ndio imekuwa ni jutha, janaza, mayit, shafukiwa. Ukienda zako huko unasema ausal marhum, marehemu, imekuwa marehemu sasa, alihusia, alikuwa hivi, umekuwa marhum. Jutha, janaza, mayit, marhum. Jina liko wapi? Jina lako liko wapi? Ambalo ulikuwa ukilisikia redioni wanakutaja wanafurahi, kila pahala likitajwa sema bwana mkubwa ametajwa, lakini kitu kikubwa sio jina lako hilo. Msikilize Mtume sallallahu alayhi wasallam, innal abda almu'min, hadithi ya Azib Albara bin Azib anasema siku moja kharajna maa rasulillah sallallahu alayhi wasallam fi janazati al-ansari, mmoja katika watu wa Madina amekufa, tukaenda na Mtume kumzika. Kufika kaburini, likawekwa janaza, kana biyadihi udun yankutu bihi al-ard, alikuwa na bakora Mtume anapiga piga chini ya ardhi. Akasemaje? Istaidhu billahi min adhabi al-qabr, istaidhu billahi min adhabi al-qabr thalatha marrat. Mtume akamwambia Ansar, wakanu julusan, anasema inda rasulillah wa kaanna ala ruusina at-tayr, tumekaa mbele ya Mtume utadhani juu ya vichwa vyetu kuna ndege. Yani ni majlisa almuaddab amama almuaddib, hafurukuti mtu mbele ya Mtume kana kwamba ndege tunaogopa asiruke juu ya vichwa vyetu. Faqala, Mtume akasema istaidhu billahi min adhabi alqabr, muombeni Allah wakinge na adhabu ya kaburi. Mara tatu. Alqabru bighairi adhabin fahuwa adhab. Hii kaburi hata kusiwe na nyoka, kusiwe na nge, kusiwe na chochote alichosema yenyewe tu kwa kuitizama, ala haddi dhati, hii kaburi ni adhabu yenyewe ilivyo tu, bila ya kuingizwa ndani punishment yoyote. Na kama uamini, nenda siku moja, angalia mwanandani, waambie angalau wakufukie kidogo, wakuwekee ubao juu, alafu uone hata hamna nyoka wala nge wala hamna wanyama wote wakali, lakini alqabru bighairi adhabin fahuwa adhab, hiyo yenyewe bila ya adhabu ni adhab. Mtume anawaambia istaidhu billahi min adhabi alqabr, kisha akasema innal abda almu'min idha kana fi iqbalihi ila alakhirah wa idbarihi an ad-dunya nazalat alayhi malaikatun min as-samaa biakfanin min aljanna wa hunut min aljanna.
Bidul wujuh kaanna wujuhahum shams, hakika mja mwema, sio jina litakufaa, hakika mja mwema, almu'min, mu'min, sifa kubwa hiyo ambayo kila mmoja aitafute kama hayuko nayo. Akiwa siku zake za kuondoka ulimwenguni na kuelekea akhera, anashukiwa na malaika, malaika wenye sura zenye kumemetuka, kisha utadhani ni mwezi na jua kwa namna zinavyotoa nuru. Wanazo sanda maalum kutoka peponi na pamba zao kutoka peponi, wanakuja mpaka kwa mja mwema yule. Fayajlisuna indahu madda albasar, wanakaa pembezoni mwake na yeye anawaona. Thumma yati malakul mauti wa yajlisu inda ra'sihi, kisha anakuja malaika wa mauti anakaa kichwani kwa mwenye kutaka kutolewa roho. Malaika wa mauti, siku ya kutolewa kwa mu'min roho yake ni celebration, ni hafla raia. Malaika wamekuja pale, sanda kutoka peponi, pamba kutoka peponi, tajhizi zote watakufanyia pale. Kisha malakul mauti ainadie roho, ayatuha ruh at-tayyiba, e roho nzuri safi, ukhruji ila maghfirati min rabbika wa ridwani, rudi toka katika msamaha ukaupate wa Mola wako na radhi zake. Ndio pale ya ayatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Saa nzito, mimi nitapita, wewe utapita, yule atapita, kila mmoja atapita katika saa hii, saa ambayo roho sasa inavutwa, zile ayaman maadudat sasa utaziona pale. Hata ukiwa na umri wa miaka 100 utaona kama umeishi siku moja. Wa yauma taqumu saatu yuqsimu almujrimuna ma labithu ghaira saa. Ni sawasawa na sasa tumsimamishe Sheikh Zubair, tumwambie una miaka mingapi, umri wake atakaotaja, tumwambie hebu itaje historia yako. Atamaliza dakika 5 tu historia ya miaka yake yote. Hata mzee mwenye umri wa miaka 100 hawezi kutuhadithia hapa historia yake kwa siku miaka 100, hata siku 100 ndo anaeleza tu. Leo njoni siku yangu ya 100 sasa katika kuzaliwa, historia yangu ikawa hivi, nilipokuwa na mwaka sisi tu dakika 5 tu atamaliza historia yake. Na hizo ndo maana ya ayaman ma'dudat, kana kwamba hakuwepo. Vuta fikra, rudi nyuma katika uhai wako, uangalie ulikotoka na hapa ulipofika. Kaannahum yawma yarawnaha lam yalbathu illa ashiyatan au duhaha. Utakapoiona siku hiyo utafikiria umeishi jioni ndogo tu, saa moja tu, nafasi ndogo, tutapita sisi. Ndio yule bwana aliyepata kupita katika wakati huo, lakini akakumbuka na hasara aliyoipata, akawa anajilaumu huko anasema maneno, ma ahlama Allahu minni haithu amhalani, ma ahlama Allahu minni haithu amhalani waqad tamadaitu bidhanbi wa yasturuni ya zallatan kutibat fi ghaflatin dhahabat ya hasratan baqiyat fil qalbi tahriquni ana al-abidu alladhi yughliqu al-abwaba mujtahidan ala al-ma'asi wa aynu Allahi tanzuruni. Anasema ma ahlama Allah, ni upole ulioje aliokuwa nao Allah, pamoja na vurugu zote za maisha nilizovuruga, dhambi zote nilizoasi, na alikuwa ananistiri, ananisamehe, ananiachia, ananipa nguvu, mi naendelea tu. Allah anatustiri. Unaonaje ingekuwa mtu anatenda dhambi alafu anaandikwa katika kipaji chake cha uso, kama umekunywa glasi ya pombe unaandikwa sharibul khamr, umezini unaandikwa zani. Au mtu akitenda kichafu chochote cha uchafu inatoka harufu katika mwili wake, akitembea watoto wanafunga pua, inajulikana wazi kwamba huyu katoka kufanya uchafu fulani, kama alivyosema Allah ni uchafu. Ingekuwaje kwa wanadamu? Lakini Allah zote amestiri, na kurudi kwake pia hutaki, na anasisitiza tubu, rudini kwa Allah.
Siku itakuja ndo yote yatakuja katika fikra hayo, wakati umeshamaliza uhai wako wa dunia. Malaika sasa wanaivuta roho yako. Lisanu halihim taqul, naambia yabna adam tufna mashriqa al-ardi wa maghribaha nabtaghi laka luqmatan litakulaha falam najid. Riziki imekwisha, nafasi imekwisha, wewe tena huna maisha, roho inatolewa. Ndio ma ahlama Allahu minni haithu amhalani waqad tamadaitu bidhambi wa yasturuni, nimeasi na yananistiri. Ya zallatan kutibat fi ghaflatin dhahabat ya hasratan baqiyat fi lqalbi tahriquni ana alabdu alladhi yughliqu alabwaba mujtahidan ala almaasi wa ainu llahi tanzuruni. Mimi ndo yule nilikuwa nikijitahidi kufanya maasi, jitihada yangu yote. Mtu yuko tayari atoe hela nyingi, asafiri mbali, akafanya maasi, jitihada ya hali ya juu, millions of money zinatoka, mtu anayafuata maasi mbali kwa kujificha au hasa kwa kuona kwamba ataenjoy zaidi. Ma ahlama Allah, lakini Allah bado anakustiri na madege yako unakwenda salama na unarudi salama, na safari zako za maasia, na bado unamwomba Allah. Ukiingia katika ndege, subhana alladhi sakhara lana hadha wama kunna lahu muqrinin. Ukiletewa pombe usema hapana, mimi ni Muislamu, na unakwenda unaenda kufanya mambo makubwa makubwa, Allah anakustiri, unarudi unaenda unarudi unaenda una miatu rihla, lakini haijafika hata siku moja ukasema ya Rabbi marra. Sasa roho itakapotolewa ndo unaanza sasa kulalamika, unatamani angalau upate extra time. Na ndio maana watu ambao hawakupata fursa wasikilize katika Suratul Munafiqun, Allah anasemaje? Wa anfiqu, toeni, anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib faasaddaqa wa akun min as-salihin. Allah anasema toeni sasa kabla haijafika siku ya kifo. Utatamani kuitenda hii, utaomba nafasi, umwambie ya Rabbi, nicheleweshe kidogo nirudi duniani. Ukafanyeje? Angalia amali aliyoichagua mwanadamu kama angepata fursa. Fa asaddaq, ndio kwenda kutoa sadaqa. Yaqulu almufassiruna dhakara sadaqa li'adhimi sha'niha, ameitaja sadaka kwa sababu mambo yake ni makubwa, athari yake ni kubwa. Kwa hiyo mwanadamu roho inatoka, anaomba extra time, sio kuja kusali, sio kuja kuhiji, sio kuja kufunga, anataka angalau aje atoe sadaka kwa sababu mambo yake ni makubwa. Sasa Mtume katika huu mwezi wa Ramadhani alikuwa akiutumia vizuri, kwa sababu kuna hadithi inasema kana rasulullahi ajwada nnas wa kana ajwada ma yakunu fi shahri Ramadhan. Mtume alikuwa mkarimu wa watu na ukarimu mkubwa alikuwa nao akiuonyesha katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa huyu analia kwa sababu anacho, amekifuga, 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 amekufa, hakuweza kukitumia katika njia hiyo. Na maskini mwanadamu hapa mbele kuna pazia kubwa, mali anaichuma mwenyewe na anashindwa kuitumia mwenyewe, anaifuga akiwa na hope kwamba itamsaidia mbele ya safari, hatimaye anakufa anaiacha. Ndio maana Mtume kauliza swali siku moja, ayyukum, ni nani katika nyinyi yuhibbu mala warathatihi akthar min mali, anaipenda sana mali ya warithi wake kuliko anavyoipenda mali yake. Wakamuuliza masahaba, ya Rasulullah, kaifa yuhibbu ahaduna mala warathatihi akthar min mali, mtu ataipendaje mali ya warithi wake? Yani mtu ataipendaje mali ya watu asiipende mali yake? Asema wapo watu wanapenda mali za warithi wao kuliko mali zao. Sasa vipi? Sasa mali yako ni ile unayoitoa ukaipeleka kwa Allah kwa njia mbalimbali. Mali ya warithi wako ni ile unayoiweka katika hazina, iko benki. Sasa katika mali hizi niambie, ipi mtu anakuwa nayo mkali sana? Ile anayoitoa. Ametoa hadli 500, 1000, 10,000, kumbe ile ndo yake.
Miliari ziko katika benki, anazihifadhi tu, kumbe zile ni mali za warithi wake. Angalia falsafa ya Mtume, anasema watu wanapenda mali za warithi wao kuliko wanavyozipenda mali zao. Yaqulu ibnu adama mali mali wa hal laka min malika illa ma akalta fa afnaita au labista fa ablaita au ma tasaddaqta bihi fa huwa inda Allah. Mali yako ni mambo matatu tu: uliovaa mpaka ikachanika, uliokula ukaenda haja, uliotoa iko kwa Allah. Hiyo ndo yako. Ile iliyo benki usihesabu kwamba ni yako, kwa sababu anytime unadondoka. Akiwa una mke atachukua thumun kama ana watoto, na watoto kama ni rijalan wa nisaa lidhakari mithlu hadhi lunthayain, baba na mama sudus au thuluth, mambo yamemalizika. Ile ni mali ya warithi wako, na ile ndo mtu anakuwa mkali nayo, naambia cheza na mimi, usicheze na mali yangu, kumbe wala sio yake. Nitawapa kisa cha kweli ndugu zangu kilichotokea. Alikuwepo bwana mmoja tajiri mkubwa, Allah hakumpa kizazi, alikuwa yeye na mkewe tu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjalia mali nyingi sana. Kila kukicha yeye anaamka anatafuta shilingi tu, anatafuta hela na amezipata, na Allah Mwenyezi Mungu amempa. Dereva wake ndo anakwenda, twende Standard Bank, twende Barclays, twende PBZ, kila benki kuna mamilioni ya hela anaweka kule, anaenda mbio. Lakinahu la yasjudu lillahi marra, hajui kumsujudia Allah huyo. Kiamka ile alfajiri, as-salatu khairun minan naum, yeye inamwamsha, lakini haendi katika sala, anaenda katika biashara zake. Akazipata mali nyingi sana, lakini siku miongoni mwa siku Allah akataka kiumbe chake, akaichukua roho yake. Watu wakasikia tu inna lillah wa inna ilaihi rajiun. Mali yote aliyoichunga, mali yote aliyoitafuta ikawa mali ya mke. Mke akaiona mamilioni yote ya pesa haya, mimi nitayafanyaje? Mtoto sina, mzee sina, mrithi ndo mimi tu. Sasa mimi nitaishi vipi na pesa zote hizi? Akatizama kushoto na kulia kumtafuta mume wa kumuoa, angalau mali ile ipate mtu wa kuifanyia kazi. Hakumpata isipokuwa dereva alikuwa akimwendesha mumewe. Na hakukuwa na uhusiano wowote katika enzi za uhai wa mumewe, hakukuwa na uhusiano wowote. Lakini imetokea, dereva we, itabidi unioe. Dereva hakulalia, alhamdulillah, amemuoa. Vitabu vyote vya benki, mali zote, hazina zote amezikukuta mbele ya mikono. Dereva alienda pembeni kwanza akawaza, inna lillahi fi khalqihi shu'unan, Mungu ana mambo kwa waja wake. Yaani Mwenyezi Mungu tajiri wangu, bosi wangu, mbio zote zile alizokuwa anakwenda, kumbe mali alikuwa ananichumia mimi mwenyewe, hana habari. Pesa zote hizi zinazomhangaisha, na mimi naona ananihangaisha mimi kwenda benki, nipeleke hapa nirudishe hapa, kumbe anajihangaisha mwenyewe kunichumia mimi. Leo angalia, mali zote ziko katika mkono wangu, na sio mali tu, hata mke wake sasa amekuwa mke wangu. Msije jamani mkenda mkafuta kazi madereva wenu. Hii ni nasaha, hii ni ibra, na mambo yanatokea hayo, mambo yanatokea hayo kukuonyesha dunia namna ilivyokuwa. Dunia ni neno la Kiarabu likimaanisha danaa, yani duni, dunia duni, si chochote. Nasema da'i dunya daniyatan ma'a baniha watalliqha thalathan wa kunna biha alam yumbika ma qad qila fiha hiya dunya taqulu lisakiniha hadhari hadhari min fatki wa batshi. Dunia hiyo. Abdullah bin Umar anasema inna dunya qad irtahalat muqbila, inna dunya qad irtahalat mudbira wal akhiratu qad irtahalat muqbila. Dunia siku zote inatupungia mkono na akhira inatuambia karibu. Ile inayotupungia mkono wa kwaheri ndio tunaikimbilia, ile inayotuambia karibu tunaikimbia. Walikulli minhuma banun fakunu min abnai al-akhirati wala takunu min abnai dunya.
Ya ayuha nnas inna wa'da Allahi haqqun fala taghurrannakum alhayatu dunya wala yaghurrannakum billahi algharur. Allah anatuambia, enyi watu, ahadi za Mungu ni kweli, isikudanganyeni starehe ya dunia wala asikudanganyeni muongo Iblisi. Dunia inakudanganya na Ibilisi nayo anadanganya. Sasa hii dunia ina thamani gani? Angalia thamani yake, Mtume anaisifu anasema, lau kanat ad-dunya tazinu inda Allahi janaha ba'udatin ma saqa minha kafiran sharbata ma, ingelikuwa inafanana thamani mbele ya Allah na ubawa wa mbu dunia, asingempa hata kafiri maji, kwa sababu haina thamani. Ndo anawaachia tu, anampa anayemtaka, anamkosesha anayemtaka. Inna Allaha yu'ti ad-dunya liman yuhib wa liman la yuhib walakinahu la yu'ti ad-dina wal imana illa liman yuhib. Allah humpa dunia amtakaye na asiyemtaka. Amempa Nabii Yusuf dunia, alikuwa anamtaka, anampenda. Alimpa Namrud, hakumpenda. Alimpa Suleiman, alimpenda. Alimpa Qarun. Qarun, inna mafatihahu latanuu bilusbati ulil quwwa, hazina zake zile funguo watu 10 ndo wanabeba, watu 10. Idha kana hadha huwa halu lmafatih fakaifa bilkunuz, funguo ni watu 10 wanabeba, je, mali zenyewe zitabebwa na watu wangapi? Qarun Mungu amempa, hakumpenda. Abdurrahman ibn Auf Mungu alimpa, alimpenda. Kwa hiyo hii dunia wanapewa wapendwao na wasiopendwa na Allah, lakini akikupa akhira na iman hakupi isipokuwa amekupenda jalla jalalu. Kwa hiyo ndio maana unakumbushwa mapema, wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an yatiya ahadakumul maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaq. Neno asaddaqa linatukumbusha kwamba tukithirishe kutoa sadaka, kwa sababu tutatamani roho ikitoka kama tungefanya. Ndio Sayyidina Laith ibn Sa'd kana yutajiru fil asal, wanasema ilikuwa kazi yake kubwa kufanya biashara ya asali. Asali pamoja na kwamba ni kinywaji kizuri, lakini ni dawa kama inavyosifu Qur'an, yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanuhu fihi shifaa'un linnas. Sasa siku moja jahazi lake la kubeba mapipa ya asali litia nanga, akaja mtu mama kizere na chupa yake, akamwambia, naomba kidogo katika chupa yangu hii nijazie asali nikatumie sadaka kutoka kwako. Laith ibn Saadi akakataa, akumpa. Mama akaondoka shingo upande. Laith akamwambia mfanyakazi wake, hebu nenda kaitizame unwani albayt lihadhihi alajuz, alafu uje uniambie anapokaa. Mama anaenda nyumbani, huku nyuma anafuata mfanyakazi wa Laith ibn Saad. Kufika akaiona nyumba yake, akarudi akamwambia, umeiona? Ambia naam. Sasa khudh barmila min alasal, chukua pipa moja la asali mpelekee mama kizee. Kaambia, ya sayyidi, mbona unafanya maajabu? Unasema kwa nini? Alikuwa hapa amekuomba jur'atan min al-asal, umekataa, na chupa yake ile ya half liter. Sasa ameondoka, unampelekea pipa zima. Anasema naam, kwa sababu yule mama alikuja hapa ameomba kwa kadri ya uwezo wake, na sisi tunatoa kwa kadri ya uwezo wetu. Sisi uwezo wetu sio kutoa half liter kama chupa kile kichupa tungemtilia mama ile, ingekuwa hatujafanya kitu. Uwezo wangu mi kutoa pipa zima. Kwa ndio maana amemwambia arudi, lakini mpelekee pipa ile. Sasa wewe mtu akikwambia leo sina futari bwana, 5,000 tu inanitosha. So unavuta unaitafuta ile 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 tano unaitafuta mpaka unakaribia kuikosa. 10 hutaki kumpa. Muislamu namna anavyolelewa katika hadithi za Mtume anatakiwa aige hatua kwa hatua. Sema na mtu yoyote katika ulimwengu hawezi kukosa kigezo kwa Mtume. Idha kunta shaban qudwatuka Muhammad, idha kunta shaykhan qudwatuka Muhammad, idha kunta aziban qudwatuka Muhammad, idha kunta mutazawijan qudwatuka Muhammad, in kunta aban faqudwatuka Muhammad, In kunta jaddan faqudwatuka Muhammad, in kunta mutazawijan biakthar min wahida qudwatuka Muhammad, in kunta amilan tajiran qudwatuka Muhammad, muhariban qudwatuka Muhammad, musaliman qudwatuka Muhammad. Na utapienya wapi usipate kigezo kwa Mtume? Kama wewe ni kijana, Mtume alikuwa kijana pia. Uliza historia yake alipokuwa kijana akiishi vipi, ipate kuwa kigezo. Kama hujaoa, Mtume pia aliishi mpaka miaka 25 hajaoa. Angalia aliishi vipi. Kama umeoa, na Mtume pia alioa, aliishi vipi? Kama ulikuwa na watoto, na Mtume alikuwa nao, aliishi vipi na watoto wake? Kama we ni babu, hata Mtume alikuwa babu na wajukuu alikuwa nao. Kama we ni mfanya biashara, na Mtume alifanya biashara. Hata kama unasafiri unaenda China, unaenda wapi, Mtume alienda Syria na Yemen, rihlat ash-shita'i was-sayf. Kama wewe ni tajiri, kuna wakati Mtume alikuwa tajiri mpaka anamwambia mmoja, nasikia chukua hizi mbuzi. Wangapi? 100 sha, mbuzi 100. Sa wote wangu ya Rasulullah. Sa wote wa kwako. Una hakika? Akamwambia nenda, ni wa kwako. Kaenda mpaka kwao, unamuuliza wewe, mbona umekuwa tajiri ghafla? Sema taalau ya ahli idhhabu ila Muhammad inna Muhammadan yu'ti ataa man la yakhsha alfaqr. Huko unapewa, haogopi kufukarika. Tajiri huyu sijawahi kumuona. Anakwenda Abu Sufyan kachukua 100 naqa, akamwambia niongeze, akamwambia tena 100 naqa, akamwambia na mwanangu ya Rasulullah, akamwambia 100 naqa, 300 wakati mmoja. Yuko wapi tajiri aina hiyo? Wewe tajiri wewe wa kuhamasishwa kwenye msikiti na watu wakakusifu wakasema vidume wako wapi? Ukasema mimi ndo kidume, ukatoka pale. Tunataka vidume wa 50,000, ukatoka na 50,000 zako ukaenda pale. Ukishatoa baadaye unakwenda pembeni unasema do, wamenitia hasara. Hii mambo ya kuitwa kidume hii, alafu nakuwa sina kitu. Yaani unazijutia zile 50,000 zako. La yakhsha alfaqr, Mtume alikuwa haogopi hasara. Sasa haya yote utayakumbuka wakati roho inatolewa. Sasa wakaanni baina tilka alahli mumtarihan ala alfirashi wa aydihim tuqallibuni wakaanna bainahum man yabki alayya wa yan'ani wa yandubuni وقد آتوا بطبيب كي يعالجني فلم أرى اليوم طبيبا ينفعني وستخرج الروح مني في تغرغرها وصار ريقي مريرا حين غرغرني. Asema mimi nitafika wakati watu wangu watanikusanyikia, hakuna kitakachonifaa, watanigeuza huku na kule, wanikamate huku na kule, wanipime huku na kule, lakini hawatonifaa na chochote. Roho itatoka, watakuwa analia, machozi yao hayatonishufaia kitu chochote. Sasa wakati ni huu, ayama maadudati zinafika, usije ukajuta. Sasa wasatakhruju ruhu minni fi tagharghuriha wasara riqi mariran hina ghargharani washtadda naz'i wasara almautu yujdhibuha min kulli irqin bila rifqin wala hawani. Kisha roho itatolewa ivutwe bila ya huruma. Ndio yule malakul mauti aliyekuja kukaa katika kichwa chako aanze kuitoa roho hiyo. Kisha nini anasemaje? Wa aghmaduni waraha alkullu wansarafu ba'da aliyasi wajaddu fi shira alkafani. Watu wataanza kufunika macho yangu baada ya kufa, maana macho yanaifuata roho. Watayalaza baada ya kufariki, watatoka kwenda kutafuta sanda. Siku zangu zimekwisha kiajabu ajabu, mwenyewe wala sikuwa na idea yoyote, ghafla moja ayama almadudat nimezimika. Kisha anasema watakaokuja wameshachukua vipande vyao vya sanda. Waqama minhum man kana ahabbu nnasi fi ajal, atasimama yule aliyokuwa akikupenda sana, haraka haraka, nahwa almughassili yatini yughassiluni, amtafute mkoshaji aje kunikosha, kuje kukoshe. Baada ya kukosha nini? Wasakaba almaa alayya waghassalani ghuslan thalathan thumma nada alqauma bilkafani waalbasuni thiyaban la kumuma laha.
Watanikosha mara tatu tatu, nilikuwa nikikoga mwenyewe. Watanivisha sanda haina mikono la kumuma la wala haina mifuko, angalau antilie dola 400 tu nikatumie. Hakuna, wananifunga kama pipi. Ibra hizi zote ayaman maadudat zimepita juu yako kalbarq. Hayo yatamfikia kila mmoja kati yetu. Kisha hao wakufunge funge, inasema wahamaluni ala alaktafi arba'atun min arrijali wa khalfahum man yushayyi'uni wa awda'uni ila almihrabi wansarafu khalfa alimami thumma jaa yuwaddi'uni sallu alayya salatan la ruku'a laha wala sujuda la'alla Allaha yarhamuni wa akhrajuni min ad-dunya fawa asafa ala rahilin bila zadin yuballighuni. Watanibeba watu wanne wa miraba minne, wanipeleke kwenye mihrab, waje nyuma ya imam, wanisalie sala isiyokuwa na rukuu wala sujud, enda Allah kanirehemu kwa sala hiyo, alafu watanitoa katika ulimwengu. Akhrajuni min ad-dunya, muda mchache tu. Akhrajuni min ad-dunya fawa asafa, ni huzuni iliyoje! Ala rahilin bila zadin yuballighuni, huzuni juu ya safari ambayo haina zawadi, haina masarufu, haina chakula, safari nzito ya kiyama ya kuelekea kwa Allah bila zadi. Alizadi abki am lituli masafati, safari ndefu hiyo haina masurufu ndani yake, ndo amal, ndo wakati wake, haina zad. Ni chakula cha msafiri, na msafiri mkubwa ni yule anayesafiri kwenda akhira. Ndio maana akatia pale maneno yake akasema, laisa algharibu ghariba ash-shami wal yamani innal ghariba gharibu al-lahdi wal kafani innal ghariba lahu haqqun li ghurbatihi. Si msafiri mwenye kwenda Syria wala Yemen, huyo hana usafiri wowote. Msafiri ni mwenye kutoka duniani kwenda akhira. Laisa algharibu ghariba ash-shami wal yamani innal ghariba gharibu al-lahdi wal kafani innal ghariba lahu haqqun li ghurbatihi. Hakika mgeni ana haki kwa ugeni wake. Inda almuqimina fil awtani wassakani. Kisha kishatolewa amepelekwa katika nyumba yake sasa, alqabr ambayo hakuishughulikia kuijenga. Awwalu manzilin min manazili al-akhirah wa akhiru manzilin min manazili ad-dunya. Sema wa anzaluni ila qabri ala mahalin, watanishusha kidogo kidogo kaburini kwangu pole pole. Wa anzalu wahidan minhum yulahiduni, na watamshusha mmoja wao aniekee mto. Usisikie mto ukafikiria ni wasufi na hariri, ni jiwe au udongo unakuwekea pale unalala. Wakashafa thauba an wajhi liyandhurani, akifungua katika uso wako kuja kukutizama. Wa askaba damaa min ainaihi aghraqani, machozi yatamiminika yatagharikisha uso wako. Akifunga ataambia hullu alaihi turaba waghtanimu, jamani chukueni mchanga fukieni na chukueni fursa ya thawabu, maana kila mwiko na upeleka unapata thawabu. Unamzika ndugu yako na yule mpenzi wako sana, ndo ataambiwa anza wewe, anakufukia. Anasema baada ya hapo nini kinatokea? Baada ya kumimina michanga juu yangu, sasa watu watarudi. Waqala hullu alayhi turaba waghtanimu husna thawabi min aljabbari dhil minani taqasama alahlu mali ba'da man sarafu wasara wizri ala dhahri yuthaqiluni. Taqasama alahlu mali, mali zako ukizilea ukizichunga, watu wanakwenda kugawana. Na kwa hakika kuna watoto wengine wanafurahi kwa kufa wazee wao, maana kutumia kwao kizingiti ni wazee wako hai. Sasa wakishaondoka ndo wao wanakuwa wanapata nafasi. Wengine wanaomba sasa, huyu buda atakufa lini? Huyu mzee mbona ana roho ya paka huyu, afi basi tukalabata, anasubiri kuchukua mali ile. Allah, mtu akiwa mu'min haya mambo yote hayamkuti, kwa sababu mu'min kila wakati anasema Allahumma rabbi ighfir lahuma Allahumma arhamhuma kama rabbayani saghira. Kila wakati wa adhana na waombea dua, warehemu kama walivyorehemu mimi nilipokuwa mdogo. Basi takasama al-ahlu mali ba'da man sarafu, wamegawana mali, wasara wizri ala dhahri yuqahiru, lakini mzigo wote uko juu ya kichwa changu, sababu mimi ndo mdaftari wa mali hii, utaulizwa mimi na Allah siku ya Kiyama. Kisha mwisho asemaje? Wastabdalat zawji ba'lan laha badali wastahkamathu fil amwali wassafi. Hata mke wangu jamaa hawakumwacha baada ya kumaliza eda, wamemwoa, amebadilisha, amekuwa na mume mwingine. Sasa asiolewe. Bwana mmoja amwambia mke, bwana, nikifa sio kaolewa. Sasa wewe tena yako washakwisha huko. Hii dunia hakuna anayewahi. Kuna watu wanafikiri hii dunia bwana, kuna watu wengine wanawahi kweli kweli. Hakuna kuwahi hii dunia. Kama kuna kuwahi, sisi tusingekuwa tumepata chochote hapa leo. Waliokuja kabla yetu wangekuwa washamaliza kila kitu. Maana ukialikwa pahali unaona unawahi, ndio wale watakaokuja baada yako wewe watakwenda kukuta hakuna kitu. Unasema bwana, haraka, first come first serve, twende haraka haraka tukawahi. Ukifika pale unawahi kweli, unabakisha mifupa tu watakaokuja. Sio hii dunia. Waliokuja wote waliowahi wakachukua walioyachukua, akiwa maondoka utafikiri hawakuchukua chochote, kila kitu. Sisi tuliokuwepo sasa utafikiri kila kitu walikiacha wale, lakini nao waliwahi wakachukua. Kwa hiyo dunia hii sikubabaishe, kila aliyekuja ataiacha hapa hapa. Na kama dunia ni kubakia kwa ajili ya watu, hao watu hawatobakia kwa ajili ya dunia. Wastabdalat zawji ba'lan laha badali wastahkamathu fil amwali wassakani wasayara ibni abdan liyakhdumahu. Hata mwanangu pia imekuwa mtumwa wake, amechukua pesa, mali, majumba, watoto, mke. Wasara mali lahu milkan bila thamani, mali yangu na vitu vyote hivi imekuwa milki yake mtu mwingine bila ya thamani yoyote. Kisha anamaliza kwa kusema hiya alqanaatu fahfadhha takun malikan law lam takun laka illa rahata albadani. Somo la kukinai lihifadhi vizuri, utakuwa mfalme hata kama hutokuwa na kitu chochote isipokuwa utulivu wa roho yako. Wanzur ila man hawa dunya, unzur ila man hawa dunya liyajmaaha, mtizame yule ambaye aliipenda dunia na akaikusanya siku ya kuondoka kwake. Hal raha minha bighairi alqutni walkafani, je, ameondoka na zaidi ya sanda pamoja na pamba? Hayo ni masomo makubwa sana. Kwa ndugu zangu watukufu wa Islamu, ayaman ma'dudat kwa Ramadhani, ayaman ma'dudat kwa umri wetu, ayaman ma'dudat kwa hii dunia, ayaman ma'dudat kwa jamii alkhalaiq allati khalaqahunna Allah. Sote sasa hivi tunasubiri na sisi siku yetu kumalizika, huenda ikawa leo, huenda ikawa kesho, huenda ikawa kesho kutwa. Yote hayo masomo makubwa. Inna lilmuttaqina mafaza hadaiqa wa a'naba, watakaofaulu kikweli kweli ni wale wacha Mungu, na ndio maana Allah ametuletea saum akatuambia la'allakum tattaqun, na ndio maana tunafunga ili tuipate hiyo fauzi ya wacha Mungu. Kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawma alqiyama faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Allahumma ij'alna min alfaizin, Allahumma ij'alna min alfaizin, Allahumma ij'alna fihi min almaqbulin ولا تجعلنا فيه من المطرودين ولا من المغضوب عليهم ولا من الضالين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم بلغنا ليلة القدر، اللهم بلغنا ليلة القدر، اللهم بلغنا ليلة القدر، ووفقنا للقيام فيه وتلاوة القرآن، وفقنا للقيام والتلاوة والصلاة والصدقة. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو.